Inaitwa mituki. Sasa hii ukiingia katika kila mboma ya Mkamba, chakula ni nzuri.
Karibu mtazamaji kwenye kipindi Kilimo Almasi. Kumbuka kwamba wiki jana nilikuahidi kwamba leo tungekuwa tunaangazia kilimo cha sunflower, lakini nimeona nibadilishe nia kidogo, na leo nikufahamishe kwamba bado niko katika kaunti ya Kitui, na huku Kitui kunajulikana kwa mambo mengi sana, na baadhi ya mambo ama vyakula ambavyo vinalimwa huku, mojawapo ni chakula ambacho kimepata sifa sana kutoka upande za Ukambani. Iko kaunti ya Makueni na kisha ipo kaunti hii ya Kitui. Nazungumzia nini hapa mtazamaji? Nazungumzia nzuu. Nzuu ni mbaazi kwa lugha ya Kiswahili mtazamaji, na hichi ni chakula cha Wakamba, yaani chakula ambacho kinafahamika sana maeneo haya ya Ukambani. Zungumzia kaunti ya Kitui, kaunti ya Masaku, kaunti ya Makueni, lakini kaunti ambazo zimebeba hizi sifa sana ni kaunti ya Makueni na kaunti ya Kitui. Na mtazamaji, kuna aina mbalimbali za mbaazi. Aha. Kuna moja ambayo inafahamika sana kama Mpesa, nam inapandwa sana katika kaunti ya Makueni, vile vile Kitui inafanya vizuri sana. Kisha kuna hii nyingine ambayo ni ya kutoka kwa Kalro, jina lake naenda kulifahamu sasa hivi mtazamaji. Lakini je, unafahamu ni mazingira yapi ambayo yanafahamika ama mazingira yapi mazuri ya upanzi wa mmea huu mbaazi? Nikufahamishe vile vile kwamba mtazamaji, mbaazi unaweza kupika kama mboga na ukala kwa wali. Mbaazi unaweza kupika kwa githeri, naam, kwanza ikiwa bado haijakauka nzuri sana. Ikiwa imekauka ndo kule pwani ya Kenya kwa kina Lofty Matambo wanapika, alafu nakwambia kwamba ni mbaazi za nazi. Usidhani kwamba ni zao, zinatoka huku huku katika kaunti ya Kitui huku kwetu. Naam, na bila shaka mtazamaji, sasa niko hapa ili nifahamu kwa kina zaidi. Je, mtazamaji wapo unataka kuanza upanzi wa mbaazi kama uko kule Kiambu, Kinoo kwa kina Karis, kama unaweza kupanda mbaazi ama namna gani, ama mbaazi zinafanya vizuri tu hapa katika kaunti hii ya Kitui. Nina mkulima hodari hapa anafahamika kama nani? Mama, hujambo?
Sijambo.
Pole kwa kuweka kwa jua sana. Tumepokelewa huku na mbaazi kweli. Watu wana afya kaunti ya Kitui. Sijui ni mbaazi ni matokeo sawa. Mama, hivi wanakuita nani?
Mi naitwa Susan Nzomo.
Susan Nzomo. Aha. Na wajua kwamba mimi nimekuwa nikifuatilia sana masuala ya kilimo katika Kilimo Almasi, tunaangazia vitu aina ainati. Wewe ni mkulima hodari wa mmea huu unafahamika kama nzuu mbaazi.
Nzuu mbaazi.
Kwanza kabisa hii ni variety gani mama ambayo umepanda? Mimi naipenda sana, nzuri.
Hii ni variety inaitwa mituki
Mituki kwa Kikamba ni haraka.
haraka.
Kwa maana gani kwamba
Inakuwa haraka.
inakuwa haraka? Kwa mfano hii umepanda lini?
Hii nilipanda Disemba.
Disemba. Na sasa ni mwezi wa sita.
Kwa hivyo inachukua karibu miezi 5, 4 5.
Miezi mitano. Kwa sababu hii tayari mnavuna.
Ni vile Disemba hakukuwa na mvua mzuri, ndio ikakaa chini, ikawa ikui haraka.
Aha. Aha.
Lakini mvua ilipokuja mwezi wa pili, ikatangulia hata kabla ya msimu wa mvua kuanza, ndio ikaiharakisha.
Aha.
Na by 2 months tulikuwa tumeanza kula.
Aha. Sasa hebu niambie, naona pia kuna variety nyingine. Umepanda variety ngapi?
2.
Mbili. Moja ni hii mituki, yani maana ya haraka. Kisha kuna nyingine.
Nimepanda Mpesa.
Mpesa. Mbona kapewa jina Mpesa lakini?
Kwa maana vile ilikuja tu kutoka Egerton, ndio walipeana hiyo variety, na tukakuja tukajaribu, tukaona inaleta pesa.
Aha.
Najua kazi nini Mpesa ni kuvuna kupeleka kwa soko.
Either unaweka ama unatoa.
Hiyo ni mavuno ya kutoka kwa shamba soko, soko ikiwa mbichi inaleta pesa mingi sana.
Ehe. Kweli.
Sasa hata ukienda kwa soko imejaa.
Na
Maana inakuwa haraka kuliko ile ya zamani.
Ehe.
Ile ya zamani hata bado sasa ndio iko na maua.
Na haikui kubwa hivi, inakuwa ndogo chini.
Na
Na sasa umepanda ekari ngapi?
Hapa tumepanda ekari 4 tu.
Ekari 4 peke yake. Haya. Nifahamishe sasa faida za mbaazi ama nzuu ni nini?
Faida moja si ni kukula, shibe.
Chakula, utoshelezaji wa chakula. Aha. Food security.
Tena ni nzuri sana ikiwa mbichi. Sasa hii ukiingia katika kila mboma ya Mkamba, chakula ni nzuri.
Yeah.
Maana wanaipenda sana ikiwa mbichi. Maana wengi ikikauka ni kuuzia watu wa Mombasa. Ndio waweze wakapike na nazi.
Sisi tunakula kwa green, ikikauka tunawapa. Tunawapa tu. Kwa sababu wingi wake. Naam, na sasa unataka kupanda mbaazi na unajua kwamba kuna baadhi ya watu ambao hawajazingatia hichi kama kwa mfano. Nataka uwape tu na uwape kwa mfano kilo moja ya mbaazi ikiwa green hivi ni pesa ngapi? Sokoni.
Kilo moja mbaazi ikiwa green ni 100.
100 ama 150. Nimeona 150.
Wajua huku inauzwa na 100. Labda ukienda Nairobi.
Sasa ikienda sokoni ukule Machakos, Nairobi, Kiambu, bei inapanda.
150 iko.
Na ikiwa imekauka?
Ikiwa imekauka itategemea kama kutakuwa na soko. Kama watu wamepanda zikiwa mingi kuna soko. Lakini kama hakuna katika shamba, hakuna mbaazi nyingi, hakuna nini soko, inateremka. Lakini watu wakipanda wengi, maana inanunuliwa inapelekwa kwa wingi kwa Mombasa. Lakini kama hakuna kwa shamba, hakuna soko.
Hakuna soko.
Na bei ni kidogo.
Aha. Vizuri. Sasa mama, ningependa tufanye hivi. Mimi nataka kuanza upanzi wa mbaazi nzuu. Kwa mfano nikijaribu kuangalia shamba lako, linafaa kuwa spacing inafaa kuwa namna gani kwa mfano wakati unapanda?
Kila mmea unahitaji spacing.
Aha. Kwa sababu ukiangalia kwamba unakuwa.
Mi yangu huwa nina space kama mahindi.
Aha.
Spacing ya mahindi. Ndio huwa ninataka mavuno ikuwe mingi.
Spacing kama mahindi unamaanisha nini?
Bila na space mahindi. Wajua huwa ninapanda mbaazi nikipanda mahindi. Kwa hivyo huwa nina
30 by 75 ama ngapi?
By 90.
By 90. 30 by 90. Kwa sababu
Ndio iweze kuzaa mzuri.
ndio iweze kuzaa vizuri. Kwa sababu nikijaribu kuangalia, naam, hatua tatu 90 inakuwa ni 90, kwa maana 3 steps kila moja inakuwa ni 30. Aha, kisha unaweka mbegu ngapi ndani ya shimo lake?
Mbegu moja inawekwa tu kama mahindi.
Mbegu moja. Aha. Ukipanda mbili?
Ukipanda mbili sawa, lakini moja ndio mzuri.
Aha.
Maana umepanda ile shimo umeweka mahindi.
Ukipanda mbili zinachomana.
Zinachomana hiyo. Heri kupanda moja tu.
Aha.
Ukitaka faida na izae mzuri, space, upande moja tu.
Kweli. Aha. Care and maintenance ya mmea huu inakuwa ni gani? Unafaa kuchunga nzuu namna gani wakati ziko shambani?
Unafaa kuwa mwangalifu sana katika shamba yako.
Aha.
Unaenda scouting kila asubuhi ndio upate ni adui gani amevamia mimea yako.
Aha. Maadui ni kama gani? Ni kama kina nani?
Maadui ni kama kuna caterpillars na kuna wadudu wengine wanaitwa mabibi.
Aha.
Hao ni wabaya sana kwa kuharibu nzuu.
Katapila kwanza inakula, inaacha ikiwa mti peke yake.
Hiyo inaharibu sana.
Aha.
Kama wakati huu, hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa. Ni kama ilitoka kwa mahindi ikaingia kwa nzuu.
Aha. Na katika kukabiliana na hilo mnafanyaje? Mnatumia dawa, mnatumia kemikali?
Tunatumia ndawa.
Aha.
Tunatumia ndawa.
Lakini wakati ziko changa
Unaanza mapema. Zikianza kuota maua tu unaanza nazo.
unapiga tuseme hivi ni kama ikiwa ukubwa kiasi gani?
Si unaona kama hii?
Aha. Wakati natoa maua.
Unaanza tu ikianza kutoa maua. Na ikianza kutoa maua, unaweza tumia ndawa ya 7 days ama 14 days.
Aha.
Maana hakuna kitu nakula.
Eh.
Ni maua tu ndio uyatunze, yasiharibiwe.
Eh. Eh.
Lakini ikipata mbegu kama hii, hii unatumia ndawa ya 3 days.
Kwa sababu inafaa kuwa inatumika hivi karibuni.
Yes.
Na kwa mfano, unajua nikiangalia hapa chini kuna maua ambayo yamemwagika mengi tu. Hii condition inaitwaje katika mmea huu?
Hii condition ya kumwaga maua ni ndawa tu imekosekana. Ni utunzaji bora umekosekana.
Aha. Kwa hivyo unafaa dawa ya maua ya kumaintain kwamba yasimwagike.
Kuna ndawa ya ku maintain na unapiga pamoja na stika na unaweka ya ku maintain maua yasimwagike.
Aha.
Kunayo.
Naam.
Umuhimu wa stika ni gani? Ni nini?
Ndio dawa ikae ile siku unahitaji.
Aha. Mama, nikuulize, unajua nimefanya taarifa nyingi tu kuhusiana na mimea, upanzi wa vitu tofauti, na kuna dawa ambazo zinatumika, watu unapata kwamba wanaanza kuathirika hapo baadaye kutokana na magonjwa. Nyinyi mnajikinga namna gani na wakati mnatumia hizi dawa?
Wakati tunanyunyizia, tuko na mavazi, tuko na mavazi ya kuvaa.
Wakati mnapiga dawa, Unafaa kuzingatia nini na nini?
Unafaa kuweka ile, kuna miwani, kuna
Naam. Kukinga macho, kuna mask.
na kuna mask, na kuna nguo, na kuna kofia.
Aha. Aha.
Na gumboots.
Nguo ambayo na gloves.
Na gloves.
Upate kwamba hii dawa kabisa haipati ngozi yako.
Kabisa haikupati.
Naam. Kwa hivyo nahakikisha kwamba mwili wako umezibwa kabisa usipatikane na hizo dawa.
Kabisa, kabisa.
Na kisha upaliliaji?
Palilia na jembe tu.
Magugu, manake kitu kimoja ambacho kinanifurahisha ni kwamba shamba lako ni safi sana.
Nilipalilia tu na jembe. Msimu huu kulikuwa na challenge sana ya magugu mwingi, maana mvua ilikuwa mingi.
Uchafu ulikuwa mwingi. Aha.
Sasa hii shamba yetu tumeilima mara tatu.
Kwa msimu mmoja. Gharama yake?
Ai, kali.
Gharama.
Lakini wajua gharama ya kwanza ndio inakuwa ghali. Ukianza kurudia, si mnasikizana tu.
Aha.
Maana si ile ya kwanza, si gugu la kwanza. La kwanza ndio liko na challenge. Ikitolewa ile ya kurudia sasa huyo mnasikizana tu rahisi na watu wanakubali.
Aha. Aha. Kuna changamoto nyingine ambayo ni mbaa.
Kama msimu wa baridi.
Mbaa ni ile baridi ambayo inashika mimea. Unapata kwamba mimea yako mtazamaji, kama tawi yanaanza kuwa meupe meupe, kisha yanaanza kujikunja kunja na yanakauka.
Naanza kujikunja.
Mnakabilianaje na hiyo tatizo?
Kuna dawa ya hiyo.
Aha.
Ya kuzuia.
Lakini unahakikisha kwamba wakati inakaribia kuvunwa upigi, ama inakuwa ni hizo siku chache.
Lakini kama hii mbaazi haina hiyo changamoto sana. Si imetangulia kuzaa, maana ni haraka.
Naona iko sawa. Iko sawa.
Lakini wale wengine sasa hao ndio watakabiliana na shida hiyo.
Mitoki.
Maana yao ndio sasa ndio inaanza.
Aha. Vizuri. Sasa najua kwamba mna vyama ambavyo ni vya kilimo. Najua kama unasimamia baadhi ya vyama vya kilimo katika eneo hili. Nitataka sana tuzungumzie swala hilo la hivyo vyama na utufahamishe pengine ni mambo yapi kama wakulima wako katika maeneo haya ya Kitui wanahitaji kufanya ili wajiunge na hicho chama ili kuweza kushiriki na kufaidika na baadhi ya mambo ambayo mnafanya. Lakini kama desturi yetu katika Kilimo Almasi huwa tuna mambo ambayo tunafanya wakati ambapo tunaelekea kwenye mapumziko. Ni mafupi tu, si marefu. Kwa hivyo ningependa uangalie kamera na umwambie mtazamaji wetu tunaenda kwenye mapumziko mafupi, muda si mrefu tunarudi, usiende mbali.
Tunaenda kwenye mapumziko mafupi, muda si mrefu, usiende mbali.
Tunarudi bila shaka.
Tunarudi.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi Kilimo Almasi, na hii ni sehemu ya pili ambayo tunaangazia kilimo cha mbaazi. Mtazamaji, yani nikwambie kitu kwamba mtazamaji, iwapo hujatembea Ukambani na ukaweza kuonja hichi chakula, hujui umekosa nini. Nimefika huku na marafiki zangu watatu, na nafikiri jambo ambalo litafanyika mwisho wa siku ni kwamba huenda wakaachwa. Itabidi nimetumia matatu kwa sababu dereva wangu tayari sioni kama ataondoka huku kwa sababu ya mapenzi ya nzuu, yani mbaazi ukipenda. Na jinsi ambavyo zinapikwa mtazamaji, zikiwa bado hazijakauka, ndicho kitu ambacho kinafurahisha watu wengi sana. Babangu mzazi alikuwa mpenzi sana wa mbaazi, na ikiwa ni wiki ambayo tumetoka kusherehekea siku ya kina baba, nasema Mola azidi kumlaza palipo na wema. Mtazamaji, huu ni mmea ambao unafahamika sana maeneo haya ya Ukambani, mtazamaji. Na katika shamba hili nazungumza na mkulima ambaye ametufahamisha kwamba kuna aina mbili za mbaazi ambazo anapanda sana. Moja inafahamika kama M-Pesa, nyingine inafahamika kama mituki. Mituki ni haraka, yani Kwa hivyo ina maana kwamba zote mbili hizi, aina hizi mbili za mbaazi zinahusishwa na pesa, ni kwa haraka tu. Ya kwanza mituki ni kwamba inakuja kwa haraka, kwa hivyo faida zake vile vile zinakuja kwa haraka. M-Pesa inaitwa M-Pesa kwa sababu gani? Ni mbaazi ambayo kwenye soko inaenda haraka sana na vizuri tu, kwa hivyo inakupa mapato kwa urahisi sana mtazamaji. Binzomo, mbaazi hizi wakulima wengi sijui kama wana hizi taarifa kuhusiana na aina hizi mbili za mbaazi. Na nyie binafsi mna kikundi ambacho umesimamia wewe, kikundi cha kilimo eneo hili, kwa uelewa wangu. Sijui mnawaelimishaje wakulima kuhusiana na aina hizi za mbaazi na kilimo cha mbaazi kwa mfano?
Nashukuru kama wakulima tumeungana. Tuko na kikundi ya wamama tunakutana, tuko na kikundi wamama, wababa kawaida huja nyuma tu, lakini wamama wanajikaza, maana hata wao ndio managers wa nyumba.
Na kwa nini wamama kitu kila wakati? Kwani wababa wanaachwa wapi?
Kwa hivyo wako mbele na tunawaelimisha juu ya hizi mbaazi mpya zimekuja, ili waweze kubadilika, ndio wapate chakula yenye na kuja haraka na kuwa haraka, wapate pesa mfukoni, maana hata wao wamama ndio wanaongeza kwenye sako, kwenye vikundi. Kwa hivyo hii itawaletea pesa haraka. Na tunaomba waweze kukubali, tunawaomba na tunawaelezea waweze kubadilika, waache ile nzoea ya zamani. Si unaona hii tayari imekauka, ishazaa, ishakauka.
Tayari inakauka. Na ajabu ni kwamba katika mti mmoja kuna ile ambayo imekauka tayari, waona kama hii kwa mfano mtazamaji hii, na bado kuna ile bado ni green, na kulafu kuna zingine bado zina maua yanaota.
Yes. Yes. Na ukizitoa zote utaona itaota maua tena. Baada ya kutoa hii itaota maua tena. Na ile ya zamani haibehave hivyo, haikai hivyo. Hata mpaka wale haijazaa bado ni maua tu. Kwa hivyo hii iko na mapato yako karibu sana. Kwa hivyo nawaomba waweze kubadilika. Mbegu tuko nayo, tutawapea kwa bei rahisi.
Naelewa kwamba kuna wakati mnafanya field days, mnakutana na wakulima, mnawaelimisha. Hebu nieleze kidogo kuhusiana na hilo kwa sababu nimelisikia mahali kama fununu.
Huwa tunakutana field days. Wakulima wanaalikwa, wanakuja hapa kwetu, wanakuja, wanaonyeshwa ule ukulima tunaendeleza. Na juzi tu alikuja na wamefurahi sana na wamependezwa na hii nzuri. Na wengi wamesema watabadilika. Hata simu tunapigiwa kila siku, mtu anataka mbegu. Kwa hivyo naona tukiendelea hivyo, ile mbaazi ya zamani hiyo itakoma, itaisha. Tugeuke kwa hii.
Hiyo kitambo ni gani?
Si ile tulikuwa tunapanda tu, ile ya kawaida tu, tuite hata haina jina.
Ile ya kawaida tu, acha tuseme ya kawaida sababu hata jina sijui kama inalo.
Si unaona kama ile hiyo?
Hiyo mrefu hiyo.
Hiyo, si unaona?
Hiyo ni ya zamani.
Hiyo ni hiyo ndio ya zamani sasa.
Inakuwa kubwa lakini mazao ni lakini hii umenikumbusha kitu kwamba wakati zamani tukipanda hiyo ya kitambo kule nyumbani ilikuwa unaingia ndani huwezi kuonekana, lakini mazao hakuna.
Mazao kidogo. Hakuna.
Hii kawaida unaingia tu unaonekana, lakini unachoona ni mazao tu kwa wingi.
Mazao.
Kwa hivyo mnawaelimisha kina mama wafanye hivi na kina baba waendelee kukaa nyuma.
Tunawaelimisha hiyo. Lakini wakina mama wakitangulia watafuata.
Kina baba pia wako watafuata. Vizuri sana. Sasa ni changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo katika kilimo cha mbaazi?
Changamoto zile tunakumbana nazo kwa mkulima, kama hujui ile mbegu unaweza panda, hiyo ni changamoto moja.
Hiyo ni shida moja kwanza.
Maana success huanza na mbegu.
Ufahamu wa mbegu.
Ukitaka mavuno mazuri, mapato mazuri, inaanza na mbegu nzuri.
Kweli.
Kwa hivyo hiyo ni changamoto moja inakutana na wakulima wengi.
Yeah.
Ile ingine ni wadudu.
Hiyo ni moja. Ya pili, wadudu.
Watu wengi wanashindwa na kupiga dawa, kutunza mmea vile ipasavyo. Maana ukiuliza mtu anakuambia mimi nishapiga dawa, na alipiga mara ngapi?
Mara moja.
Moja. Na ukimuuliza anasema hiyo kinyo haisikii dawa.
Kwani nafaa mara ngapi?
Wajua, si nikwambia kila asubuhi inafaa uende scouting kwa shamba yako. Kama ulipiga dawa ya 3 days, nenda after Enda kila siku uangalie kama imeisha. Na after 3 days angalia kama imerudi. Kama imerudi, unafanya mpango tena, unarudi tena.
Unarudi tena.
Hautachoka maana unataka mapato na mazao.
Mazao.
Ile ingine si changamoto, si ni pesa tu. Wajua mbegu nzuri.
Soko.
Mbegu nzuri ni pesa. Na ile ingine soko pia. Soko pia ni changamoto.
Aha.
Maana mabrokers ndio wanataka kuingililia kati.
Wengi. Wengi.
Wajua hii mbaazi nikijipelekea sokoni nitapata pesa mzuri. Nitapata pesa mzuri. Lakini kuna watu wanakuja wanaingililia kati.
Nataka kununua hapa na mimi nikauze.
Wanataka kununua hapa wakauze.
Aha.
Na hawataki ukiuza, wanataka kuja kuchukua waende wakauze wao wenyewe.
Sasa kuna baadhi ya wakulima ambao wanataka msimu ujao kuanzia mwezi Septemba,
Oktoba, Novemba, Disemba.
Oktoba, wakati wa msimu waanze upanzi wa mbaazi kama kilimo biashara. Iwapo wanataka mbegu wanazipata wapi kwa mfano?
Kama watu wanataka mbegu, kwanza mimi niko nayo.
Hii M-Pesa,
Hii M-Pesa, mituki, hii mi yote natengeneza mbegu niwauzie kwa bei nafuu.
mituki. Aha. Aha. Unauza mbegu hivi? Unatengeneza mbegu za kuuza za mbaazi.
Yes, nawauzia.
Kilo pesa ngapi?
Nitawauzia 200 tu. Maana ukienda hii ikiwa packed ni about 600.
600. Hiyo najua.
Na nikiwauzia 200 kwa kilo, si mtu akishindwa kupanda mbegu mzuri ni vile hataki kubadilika na wakati.
Aha. Kweli. Mtazamaji wapo nataka hiyo mbegu nitafute ama uandike hapa kama comment, nitaweza basi kuchukua hoja yako, uweke na nambari ya simu. Iwapo nataka hiyo mbegu nitakuelekeza ni wapi ambapo utaipata. Mama, katika hilo la mbegu na upanzi wa mmea huu, yaani mbaazi, aina hizi mbili kwa mfano, unapopanda kilo moja utapata faida kama kiasi gani ama utapata kilo ngapi?
Kilo moja ya mbaazi
Itakutolea kama kilo ngapi?
unaweza pata hata gunia.
Hata gunia?
Yes, ukipanda mzuri nakwambia. Utaanza na upanzi vile umepanda.
Aha.
Wajua sisi tunatumia sana deep tillage. Na ndio maana ile mvua ya Disemba huku kwetu haikunyesha mzuri.
Aha.
Ndio maana hiyo deep tillage ndio ilifanya hii nzuu isurvive. Wale walitumia ng'ombe imekauka, ilikauka kabisa.
Sasa hebu mwelimishe mtazamaji tofauti ya upanzi wakati unakata zile rows na ng'ombe na deep tillage, tofauti nini kati ya hizi mbili?
Deep tillage inaingia sana. Kwa hivyo ina retain maji.
Unatengeneza shimo.
Deep tillage unatumia tractor. Inakuja inakukatia furrows.
Aha.
Na hizo furrows inakuwa deep. Alafu unaweka mbolea juu yake na unapanda juu yake. Kwa hivyo ukipanda mbegu, maji inaingia chini kushinda ile ya ng'ombe. Unajua ya ng'ombe unalima hapa juu juu tu.
Hapa juu juu tu. Kwa hivyo jua likiwaka sana
Chakula inakauka. Hiyo ndio difference.
Lakini ukichimba tinga tinga ndani, kwa sababu nimeona afya ni tofauti. Ukijaribu kuangalia ile bark ya huu mmea, uona mtazamaji, bark ninapozungumza ni hii sehemu ya kwa kama inaitwa mudhamba. Ni hii sehemu kuu, hii sehemu ya mti hii. Unaona kwamba zake nyingi ama mbazi zake hapa nyingi ni kubwa sana, tofauti na zingine unapata kwamba ikako weak. Kwa hivyo basi ikizaa sana inaanza inaanguka chini kabisa, inaanguka. Lakini hii unaona kwamba haina nguvu.
Inaanguka. Imejishikilia mzuri.
Ehe. Kwa hivyo unachimba ndani sana, kisha unaweka mbolea, alafu unaweka mbegu yako juu. Ndio njia mwafaka kama njia nzuri zaidi kuweza kupata mapato mazuri.
Hiyo ndio njia nzuri.
Vizuri. Aha, sasa soko umesema ni watu wanakujia hapa nyumbani ama wanapeleka sokoni mwenyewe?
Mimi watu wengi wanakujia hapa.
Wanakujia hapa kwa sababu washafahamu mambo yako haya.
Wanakujia hapa. Washafahamu ama wanapiga simu.
Aha.
Wengi ni kupiga simu. Niletee mbaazi.
Na hiki ni kilimo ambacho watu wengi sana hawajakifahamu. Sijui mnapata support yote kutoka kwa serikali ama namna gani, ama mashirika pengine katika vikundi vyenu hivyo?
Katika vikundi vyetu kuna yale mashirika yanatufundisha jinsi ya kupanda kutumia hiyo deep tillage Kama kuna hii FIBS Africa ndio imetusupport sana. Maana inakuja kama eka moja unalimiwa na 3000, wanakulipia nusu.
Wanalima wenyewe?
Wanakulipia nusu.
Kulima kwa tingatinga.
Ukiita tingatinga ikikulimia eka moja ni 3000. Wanalipa nusu na wanalipa nusu.
3000. Na mbegu?
Mbegu ni yako. Lakini kuna mashirika wanatusaidia kama Caritas wanatuletea mbegu. Kuna wanatusaidia na mbegu lakini sio sana. Kiasi tu, lakini tunashukuru.
Mbona hivi vitu nimekuwa sijui? Huko kwetu wajua kulima pale Masaku ekari moja ni 7,000. Ni 3,500, 3,500. Kwa hivyo kama una 8,000 hivi kwa ekari kama mbili, unahangaika sana. Na kuna kitu kimoja ambacho kinanifurahisha kuona kwamba mnachanganya vitu aina mbalimbali katika shamba lenu. Hakuna kitu hamjapanda.
Hakuna.
Matunda, miti, miti shamba, Miti shamba, mashamba miti.
Yote. Yote.
Hiyo miti shamba iko. Vyakula, yani kila kitu kipo.
Kiko.
Hata sisi tunazungumza miembe iko hapa ndani bado.
Bado naendelea na kunyunyizia. Iko.
Nimetoka kule nyuma nimeona pixies.
Hii ni
Ukijaribu kuangalia miaka kama 5 10 ijayo, Majaliwa, unaonaje boma lako hili katika shamba lako itakuwa namna gani?
In the next 5 years. Hii boma yangu nataka iwe imefunikwa na miti. Kila mahali. Hata mti ukimea wapi sitaki ukatwe. Nataka kutunza mazingira. Kama mvua inyeshi, shauri ya mvua ya miti, hapa kwangu itakuwa inanyesha.
Naona haya. Kwa sababu kule kwetu miti hakuna. Watu wamekata miti vibaya sana na hilo linaniumiza sana.
Na mimi huwa sina kichaka kubwa, lakini mi watu wakitaka kuni mi nawapea.
Sasa mama, kuna kitu ambacho nitafanya. Siku chache zijazo nitakutembelea tena. Nitataka tuzungumzie swala la upanzi wa moringa. Moringa, nimeona miti ya moringa hapa nyingi sana umepanda. Kama mingapi sasa?
Kama last time nilipanda 100.
100? Ah, wachia hapo. Wachia hapo. Lakini nitakuja tuzungumzie moringa na faida zake. Manake mtazamaji, moringa ni dawa.
Kwanza nataka kuipanda sana, kuijaza.
Kuna jamaa anaitwa William nilikuwa na yeye kule Kiambu, ni mpanzi wa herbs. Na William ameniambia kwamba moringa sasa hivi ina soko sana. Iwapo umepanda moringa, basi yeye anaweza tafuta soko. Kuna watu ambao wanaitafuta specifically moringa. Na kama umepanda jinsi ilivyo umepanda hapa, basi ni faida kubwa sana. Mimi nitakuja tuzungumzie hiyo miti.
Na bado nitapanda.
Nina mmoja kule kwetu nyumbani. Nimeambia mzee anitafutie nami miche kama 10 hivi 20 nikapande na mimi.
Sawa, Utapata hiyo.
Maanake najua mahali naweza yaka vizuri. Sio?
Maanake hata watu wa kaunti huwa wanatusupport na miti sana.
Masako, Kitui.
Kama hii, Kama hii season walituletea miti over 4000.
Ha. Sawa, kwa mbaazi sasa mama. Unajua nataka tumalize, nataka tufunge. Harvesting, how do you do the harvesting? Unafanya namna gani?
Harvesting ni mkono tu. Naenda ukitoa.
Zile ambazo zimekauka.
Zile zimekauka.
Kuna kitu tunaita kwa Kikamba kuvua.
Kuvua.
Kuvua ni unatoa ile ambayo imekauka.
Anaenda ukitoa ile imekauka tu.
Selective. Ile ambayo imekauka unatoa, unaacha ile ambayo bado haijakauka.
Imekauka.
Alafu unaenda unaanika sasa inakauka vizuri, ndo Unapiga sasa inatoa mbegu yenyewe.
Alafu unapiga piga.
Sasa mimi nitataka kilo 1. Umesema kilo 1 inaweza toka gunia. Kwa hivyo msimu mwingine sasa nitakuwa sihitaji kununua, nitakuwa na mbegu yangu. Na nitakuwa nimeshiba tayari kutokana na mazao. Kwa hivyo na mimi natoka hapa. Nikienda kule kwetu, sema kule kwetu Masaku. Sema hivyo.
Masaku.
Kule kwetu Masaku.
Masaku.
Kule kwetu Masaku. Sasa mimi nikienda na mimi nikapande, na naomba Mola wakati mmoja na mimi nikualike uone nami nitakuwa nimefanya namna gani, unishauri 1 2 3 inakwenda namna gani. Vile vile najua kwamba ni ndoto ya mtazamaji wetu kwamba sasa naona kipindi hiki na kwamba atachukua hatua katika msimu mwingine ujao wa upanzi na achukue hatua kupanda mbaazi. Ikifika sokoni sasa hutagongwa kwa kuuziwa shilingi 150. Utakuwa unajitegemea kutoka shambani.
Yenyewe.
Au sio? Basi mtazamaji, mimi natoka hapa na naenda kule kwetu Masaku, na nikienda kule nitakuwa na beba hiyo kilo 1 kutoka kwa mama hapa. Sasa katika msimu ujao Shamba langu ndogo pale nitakuwa sasa naenda kupanda mbaazi, na mimi nitakuwa nahadithia story yangu baadaye kuhusiana na success ya upanzi wangu wa mbaazi. Nikufahamishe ni vipi ambavyo nafanya na ni yapi ambayo mtazamaji unaweza kujifunza sasa kutoka kwangu wakati huu nitakapopanda. Naona mpiga picha wangu Karisa anatabasamu, najua vile vile pia naye ni ndoto yake, lakini kwa sasa ataishi ndoto tu. Baadaye wakati huo yakitimia atakuwa na hadithi nyingine ya kuhadithia mtazamaji. Mwisho wa kipindi chetu cha leo nasema ni shukran za dhati mama. Pengine una jambo la mwisho la kusema kuhusiana na upanzi wa mbaazi ama kilimo almasi?
Ni kuhimiza watu tu tubadilike na wakati.
Tubadilike na wakati. Unahisi ni wapi watu wameachwa?
Watu wameachwa nyuma.
Wapi wameachwa wapi?
Eh?
Watu wameachwa wapi?
Kwa kukosa kuchukua mbegu mzuri. Zile mbegu zimekuwa za haraka.
Na weak. Uti wa mgongo wa mmea wote ule ni mbegu. Kama mbegu ni mbaya, mazao ni mabaya.
Mabaya.
Mfuko unakuwa mbaya.
Yenyewe.
Maisha yanakuwa mabaya na njaa inaingia.
Na njaa inakuingia.
Na tutazidi kuomba kuimba kwamba Ukambani kuna njaa, ilhali watu hawazingatii vitu kama hivi.
Kuna njaa. Yes, ni wao hawataki kubadilika na wakati.
Au sio? Asante.
Haya.
Asante sana. Barikiwa.
Asante pia na wewe.
Asante. Asante.
Haya.
Basi mtazamaji, tumepata hiyo ni elimu, elimu ya bure hapa katika Kilimo Almasi, haulipii. Unapata vitu hivi bure kabisa mtazamaji. Na nikufahamishe kwamba faida ya huu mmea mtazamaji haujui mpaka uipande. Na mama anaweza akakueleza faida ambayo anayo. Mtazamaji, nimepiga hesabu zake na utajiri uko kwenye mchanga. Utajiri uko kwenye mchanga mtazamaji. Hizi ni hatua za kuchukua, na mimi nahimiza watu ambao wana shamba, watu ambao wanaweza, basi hivi ni vitu ambavyo tunafaa ama tunahitaji kufanya ili kujitosheleza kwa chakula kama jamii, kama taifa kwa jumla. Basi mtazamaji, mimi nitakuwa na yapi ya ziada ya kusema ilhali mama ameamaliza yote? Niruhusu tufungie hapo kwa siku ya leo. Nasema shukrani za dhati mtazamaji kwako wewe kwa kutazama kipindi Kilimo Almasi tangu mwanzo hadi sasa. Vile vile shukrani za dhati kwa kikosi changu hapa. Tunaye dereva anafahamika kama Ruben Nam, tunaye Richard Maosi kutoka kwenye gazeti la The Daily Nation, na vile vile tunaye mpiga picha wetu Karis ambaye anafanya kazi nzuri sana. Shukran za dhati kwenu nyinyi wote. Vile vile mhariri wa picha ambaye ni Elizabeth Kova. Nasema shukran za dhati mtazamaji. Kutoka kaunti ya Kitui, mimi nasema sasa hivi nasepa na nikufahamishe kwamba wiki ijayo tutakuwa hapa hapa nikufahamishe ni yapi tulionayo zaidi kutoka hapa shambani. Siku njema.